Shalom shalom, mtumishi wa Mungu. Kwa majina naitwa Hidaya Gota Dinyalusi kutoka kanisa la Forward in Faith mjini Makambako nyuma TANESCO kwa mtumishi wa Mungu Anthony Mkane. Kama ilivyo ada, timu ya Ushuhuda kutembelea sehemu mbalimbali kwenda kushuhudia matendo makuu ambayo hutendeka katika viwanja vya nyuma ya TANESCO kwa mtumishi wa Mungu Anthony Mkane. Hatimaye timu ya Ushuhuda imefunga safari kutoka Makambako mjini mpaka katika wilaya ya Mufindi mkoa wa Iringa katika kijiji kimoja cha Ipilimo kuja kushuhudia matendo makuu ambayo kaka yetu atasimulia ametendewa jambo gani kupitia mafundisho na maombezi ya mtumishi wa Mungu Anthony Mkane. Twende moja kwa moja tukamsikize. Bwana Yesu asifiwe kaka.
Amina.
Unaitwa nani?
Naitwa Taudos Mkonge.
Kaka Theodas, kitu gani kimekufanya usimame mbele ya kamera muda na wakati kama huu?
Mtumishi, mimi kuna jambo nimetendewa Jumapili majira ya saa 8 ambapo nimsikia mchungaji Mkane akiombea, na mimi wakati huo toka Jumanne iliyopita nilikuwa nasumbuliwa kifua, na mimi baada ya kumsikiliza nikashika redio kwa imani wakati nimelala. Mtumishi alipomaliza maombezi, kabla ya maombezi kuna kitu kama kitoka kichwani hadi miguuni kikatokea upande wa miguu. Alipomaliza mchungaji maombezi, ndipo nikafunguliwa nikawa mzima mpaka leo unaponiona.
Je, hicho kifua kilianza muda gani?
Kilianza majira ya jioni taratibu taratibu.
Ilikuwa siku gani na tarehe ngapi?
Ilikuwa siku ya Jumanne tarehe 13.
Mwezi huu.
Ndiyo.
Amina. Na je, hiyo kipindi tunasikiliza hiyo redio, ni mtumishi wa Mungu alitoa neno la kinabii au imani yako ilikufanya ushikilie hiyo redio kutokana na ile changamoto yako?
Kwa nilipomsikiliza, maana mimi nimetoka namsikiliza Mkane toka muda mrefu na nikawa nafuatilia mahubiri yake. Kuna roho ambayo ilikuwa imenisukuma siku ile, maana mimi nilikuwa nasikiliza Radio ICFM kipindi cha michezo. Kuna roho ikanisukuma ikasema fungulia redio Olama. Nikafungulia kule ndio nikamsikia mtumishi, nikashika kwa imani kulingana na maombezi yake, maana nilikuwa nasumbuliwa sana kama kifua, kuna mtu ameweka jiwe nataka kuchomoka sasa. Yaani kuna muda nilikuwa nataka kukosa hadi pumzi.
Kwa hiyo ina maana katika hiyo changamoto yako ya kifua ulikuwa unaweza kufanya chochote?
Hapana, yani hata kushika mtoto ilikuwa changamoto, nilikuwa siwezi kabisa. Ni sio Mungu.
Kwa hiyo hata kutembea ulikuwa huwezi?
Yaani nilikuwa sina ujanja kabisa, na ndio maana nilipopona nikamwambia mke wangu mimi nimepona, hakuamini. Nikamwambia twende, kama uamini twende.
Hebu tuambie ilikuwaje kuwaje mpaka ukashika redio mpaka ukapata tena hima ya kuinuka. Hebu tuambie ilikuwaje kuwaje?
Yaani sijui mimi hata nashindwa nisimuliaje, maana nimepata tabu mno. Yaani mara ya mwisho nakumbuka baada mimi ya kufanyiwa maombi, kilichofanyika kuna kitu nimeenda kutema kama ni usaa.
Yaani nataka ile hali ambayo mpaka unashika redio unakuja kupokea uponyaji, maana nasema ulikuwa huwezi kutembea, ulikuwa huwezi kufanya. Yaani mpaka unapata ujasiri wa kuinuka, yani nisimlie pale, yani mpaka umelala unasikiliza redio mpaka hali iliyopo sasa.
Yaani baada ya mimi kushika ile redio na kufanyiwa maombi, kuna mshale kama ulitoka kichwani ukatokea miguuni. Shwap. Baada ya mchungaji kumaliza maombezi, ndipo kuna roho ikaniambia inuka, nikainuka kwa nguvu. Hata mke wangu yeye hakujua chochote kinachoendelea. Baada ya kumuelekeza nikamwambia mke wangu mimi nimepona, akaniambia wewe muongo, endelea kulala utaumia hapo ulipo, usisimame. Nikamwambia mimi nimepona, ila kwa muda huo mimi sikumwambia. Nikuja kumwambia majira ya jioni wakati tumerudi, ambako nimesema twende tunatembea tembea.
Amina. Na je, mke wako alilipokeaje hilo jambo ulivyomwambia bwana mimi nimeinuka kupitia kumsikiliza mtumishi wa Mungu Anthony Mkane redioni?
Mke wangu ile jambo alipokea kwa furaha sana, hadi akaniambia kungekuwa na uwezekano kama Mungu atabariki tukipata sadaka tukatoe mbele ya mtumishi wa Mungu.
Amina. Na je, hiyo changamoto mke wako pamoja na familia waliipokeaje hiyo changamoto ya wewe kuto kufanya chochote alafu imetokea tu ghafla, waliipokeaje?
Kwa kweli nilipopona walifurahi sana, wakasema nizidi kuwa na imani na nimwamini Mungu sana.
Na je, labda mtumishi wa Mungu mlishawahi kuonana na Anthony Mkane?
Hapana, hatujawahi kuonana wala simfahamu.
Hata kwa sura umjui?
Simjui.
Na je, mke wako kipindi yupo katika hiyo changamoto, yeye kama mama mke wako wa ndoa alikuwa anakupa ushauri gani?
Alikuwa ananiambia niende hospitali.
Na wewe kama wewe ulikuwa unapokeaje ushauri kutoka kwa mama?
Mimi nilichomwambia nikamwambia subiri kwanza, maana nafsi yangu ilikuwa nisukume sana kwenda hospitali.
Na kabla ya kukwambia twende hospitali, labda alikupa ushawishi wa kutumia njia nyingine ili uepukane na hiyo changamoto?
Hapana, hakuna kitu chochote zaidi ya kusema niende hospitali.
Na wewe kwa nini ulikuwa unagoma kwenda hospitali wakati unajua una changamoto ambayo imekutesa, yani imekuja tu ghafla kwenye maisha yako?
Mimi yani niende hospitali, kuto kwenda hospitali, kuna nafsi ambayo ilikuwa inanizuia, inanikatalia. Na ndio maana mimi sikutaka kwenda kwa haraka haraka kwenda hospitali, sababu nimeumwa ghafla na kitu ambacho sijawahi kukumbana nacho mimi.
Na je, kipindi unasikiliza redio, kipindi mtumishi wa Mungu anahubiri pamoja na maombezi, je, ulisikia neno gani mtumishi analitamka la unabii na wewe ukaamua ufanye?
Nilichosikia mtumishi akiongea, alisema wote wenye vifua, wenye kikohozi na kiamuru kwa jina la Yesu kitoke. Na mimi kwa imani nikashikilia, nikashika kifua pamoja na redio. Ndio maana nikapokea uponyaji pale pale, nikawa mzima mpaka leo mnavyoniona.
Mimi nina changamoto hii, naomba nishike hii redio pamoja na kifua changu, naamini nitapona. Kitu gani sasa kilikupa ujasiri?
Kitu ambacho mimi kilinipa ujasiri, sababu mimi hali yangu kwa mtu haraka haraka niuliza swali kwa muda ule ule nilikuwa siwezi kutamka mdomoni. Kusikia na kusikia kutamka mdomoni napenda sana ila siwezi. Maana nikitamka mdomoni naweza, yani kuna hali fulani kama ya kutapika. Kuna hali fulani kama kifua kinataka kutoka. Na ndio maana hata mimi mwenye imani roho ilikuja ghafla. Fungulia radio Olama. Nikafungulia, niliposikia mahubiri yale nikasema kwa imani na mimi nitapona. Ndipo hapo niliposhika redio mtumishi alipomaliza maombi, ndipo hapo nilipopata uponyaji hapo hapo na kuwa mzima.
Naitwa Lecho Msigwa.
Dada Lecho Msigwa, tulikuwa na kaka hapa tunafanyiana mahojiano, anaitwa Taudos. Wewe kwako ni nani?
Ni mume wangu.
Mume wako wa ndoa kabisa.
Ndio.
Mna watoto wangapi?
Wanne.
Wanne.
Ndio.
Hongera sana dada.
Asante.
Amina. Na je, baba hapa amesimulia changamoto aliyokuwa nayo ya kuugua kifua. Wewe kama mama uliipokeaje? Kwa sababu hakuanza kuumwa, yani ilikuwa tu ghafla, uliipokeaje?
Mimi kwa hapo hapo nilichukua utaratibu, nilikuwa namchemshia maji ya moto, lakini sikuona unafuu wowote.
Na katika kumchemshia hayo maji ya moto, je, mume wako alikuwa anapokeaje ule utaratibu ambao unaonyesha upendo kwake?
Maji yale nilikuwa natumia asubuhi, mchana na jioni, lakini niliona hali bado inaendelea.
Na katika hayo maji yalikuwa ni maji tu au kuna kitu kingine ulikuwa unaweka baba asijue labda, au ukahisi ukasema nikitumia hii kwa mume wangu inaweza ikamsaidia?
Hapana, ni maji tu ya moto yenyewe.
Ni maji tu.
Ndio.
Na je, ulivyoona hamna mabadiliko yoyote kwa mume wako, ulimsaidiaje kwa njia nyingine?
Nilimwambia twende zahanati akapate dawa.
Na je, ulivyompa huo ushauri aliuchukuaje?
Aliniambia nisubirie kwanza.
Na vile alivyokuwa anasubiria mpaka sasa tunavyomuona, ilikuwaje kuwaje?
Ilikuwa Jumanne tarehe 13, niliona amelala huko ndani, mimi nilikuwa jikoni napika. Nikaona amefungulia redio ya mtumishi wa Mungu Anthony Mkane anasikiliza. Kufika mida ya mchana nikaona amesema amepona. Nikamwambia umepona kivipi? Akasema nilikuwa namsikiliza mtumishi wa Mungu Anthony Mkane anahubiri, akasema wenye vifua vyote washike vifua vyao wataenda kupona. Ndipo naye aliposhika kifua chake akaenda kumwombea mtumishi akapona hapo hapo.
Amina. Na je, anavyokusimulia bwana, mimi nimepokea uponyaji kupitia neno la Nabii Anthony Mkane. Alituambia tushike vifua vyetu tunapoumwa, wanaosumbuliwa na kikohozi, mimi nimepokea na hatimaye sasa nimepona. Wewe kama wewe, lile neno alilokuwa anakushuhudia ulilipokeaje?
Kwa sababu hukushuhudia. Yaani ulilipokeaje kama mama?
Nilipokea kwa furaha, nikamwambia mume wangu inabidi waje kuongoza sala ya toba.
Na je, ulivyomwambia hivyo baba alipokeaje naye ushauri kutoka kwa mama?
Aliniambia sawa.
Amina. Na je, tangu apokee hilo neno la nabii na hatimaye sasa amepona, je, ulimeona mabadiliko yoyote tangu apokee uponyaji siku ya Jumapili kupitia redio ya Eliolama FM?
Ndiyo, nimeona mabadiliko toka hapo amepona mpaka leo hajawahi umwa tena.
Na je, kipindi kile anaumwa alikuwa anaweza kufanya chochote?
Anafanya. Hapana, alikuwa hafanyi chochote, alikuwa anashinda analala.
Na vile alivyopokea uponyaji anaweza kufanya chochote?
Ndiyo, kazi anafanya zote.
Kama kazi zipi?
Anapalilia mahindi na kulima analima.
Kile kifua alichokuwa analalamika je?
Hapana, sasa hivi halalamiki wala hakohoi.
Amina. Na je, labda tuambie una neno gani kwa mme wako zuri la kumfariji, la kumtia moyo kwa mme wako?
Mimi nasema kwa sababu amemsikiliza mtumishi wa Mungu Anthony Mkane, muongoze tu sala ya toba. Aende mikononi mwa Mungu.
Amina. Na je, una neno gani kwa wababa wote duniani?
Mimi cha kuambia, yani wamkimbilie Mungu, sasa hivi dunia imeisha.
Amina. Na hebu mwambie neno moja ya mtumishi wa Mungu Anthony Mkane popote anapokusikiliza, yani apate neno la faraja kutoka kwako.
Amina. Abarikiwe sana mtumishi wa Mungu Anthony Mkane kwa kumponya mume wangu, maana sikutegemea kuwa atapona. Ila abarikiwe na Mungu aongezewe baraka.
Naitwa Uzia Francis Mkonge. Huyu ni kakaangu.
Ni kakako kabisa.
Ndio. Alikuwa huko ndani, sijajua alipatwa na nini, akawa anashindwa kuongea.
Una neno gani kwa kaka popote ulipo, kwa wakaka wote duniani, vijana wa kiume?
Mimi ushauri wangu wamkimbilie Mwokozi wakiwa na matatizo watapona, wazidi kumsikiliza Anthony Mkane ili waokolewe.
Amina. Na je, una jambo gani kwa mtumishi wa Mungu Anthony Mkane popote anapokusikiliza?
Neno langu kwa Anthony Mkane, nashukuru kwa maombi yake na mahubiri anayoendelea kutoa. Aendelee kutoa na Mungu atambariki, atamzidishia miaka mingi ya kuishi. Abarikiwe sana.
Amina mtumishi.